Akizungumza na waandishi wa habari za michezo hapa visiwani katika mazoezi ya timu hiyo, amesema Zanzibar iliwahi kuwa na historia kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati katika mchezo wa soka, hivyo vijana wa sasa wanapaswa kujifunza historia iliyowahi kuwekwa na wachezaji wa zamani. Aidha, Abbas ambaye aliwahi kuwa goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Kenya maarufu kama Harambee Stars amesema timu ya Kikwajuni inahitaji kuwatunza wachezaji wake ili wapate kuisaidia timu ya taifa ya Zanzibar pamoja na Taifa Stars.
Mimi nimezungumza na gym ya hapa, wanakubali kufanya gym bure kabisa, lakini sijui kwa nini hawaendi gym. Lazima ufanye gym. Gym inakudanganya uko sawa. Katika makipa wazuri wa Tanzania bara ama Afrika, mmoja ni marehemu Ramadhan Katembo na Shah. Mwanzo niliposikia jina la Shah mimi Navy nilifikiri Shah ni Muhindi, lakini Shah ni Mwafrika kama mimi hivi. So nafikiri katika makipa wakisawa sawa, mmoja ni marehemu Ramadhan Katembo. Hatujapata kipa kama Katembo. Mwanzo niliuliza ile timu ya Zanzibar Heroes karibu 6 wanacheza bara. Hiyo ni makosa. Tutaka wachezaji wa Zanzibar hapa hapa wacheze bara. Sijui kwa nini kuna zamani mimi nakumbuka KMKM, Ujamaa, Kikwajuni, wote wanacheza hapa hapa tu. Hakuna wachezaji wa nje ilikuwa. Na wakati ule ilikuwa wanatoa wachezaji karibu 6-7 kwa timu ya taifa kubwa ya Taifa Stars, ambao hamna siku hizi, mchezaji mmoja wawili tu. Sijui kwa nini.
Wachezaji pamoja na meneja wa timu hiyo wamesema ujaji wa mchezaji huyo umeweza kuinua ari ya wachezaji hapa nchini.
Ya, ametuachia mbinu jinsi ya kuweza kupambana vizuri katika ligi ambayo tunao mbele yetu, vile vile na jinsi ya kutupa moyo zaidi jinsi ya kufanya mikakati ya benchi la ufundi na sisi wachezaji ndani ya uwanja kwa ujumla.
Najifunza mengi tu kutoka kwake, kuanzia nafasi yangu mpaka nafasi za ndani, kwa sababu ni mwalimu ambaye ana mafunzo tofauti. Tunapata mafunzo mbalimbali na pia tunapata mafunzo ambayo hatujawahi kupata katika mazoezi yetu. Kwa hiyo naweza nikasema ninajifunza mengi na najifunza na napata kuimprove, kwa sababu ninachojifunza kwake ninakitumia katika mechi. Kwa hiyo naweza kufanya vizuri kwa kutumia mafunzo yake yeye.
Tumefurahi sana, na kwa bahati tumepata sisi tu, kwa sababu huyu madhumuni ya kuja hapa Zanzibar amekuja kuhani kwa mchezaji wa zamani Nasoro Mashoto wa Ujamaa, amefariki kama wiki mbili zilizopita hizi. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye amecheza naye zamani soka wakati wa Gossage, kaja Afrika Mashariki, baadaye katika wachezaji waliocheza katika timu ile ya Afrika kwa kule Kenya alitoka yeye, na Zanzibar alitoka Nasoro Mashoto, na pale Tanzania alitoka Maulidi Dilunga. Hawa wachezaji anasema hawezi kuwasahau kwa sababu ni wachezaji aliocheza nao tangu ujana wake mpaka kipindi hichi.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mjini amesema kitu cha faraja kumwona mchezaji huyo wa zamani kukumbuka na kutoa mafunzo hapa visiwani.
Mimi naweza kusema kwanza ni fursa kwa vilabu kwa klabu kama Kikwajuni ambayo daraja la pili, klabu ya daraja la pili ambayo iko katika wilaya yetu, wilaya ya Mjini, kwamba Mahmoud Abbas kwa wanaomfahamu ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika mpira wa Afrika Mashariki, kwa sababu alikuwa ni goalkeeper wa FC Leopard namba 1 na Harambee Star ya nini timu ya taifa. Kwa hiyo kafanya kazi vizuri, na kuja kwake kuifundisha timu ya Kikwajuni kama kufanya nao mazoezi, basi ni moja katika jambo kwamba wachezaji ambao wanaweza kufahamu au kujua historia yake, basi ni faraja moja kubwa sana, kwa sababu navyokumbuka sisi zamani wakati mimi nafundisha, anapokuwa vilabu wazaji wakubwa kama kina Abdul Wakati, inapokuja Simba, Yanga, kwamba kina Mohamed Mohamed wale, kina nani, kina China, kina nani, wanapokuja hapa Mnazi Mmoja, ninapokuwa na wachezaji wanafanyisha mazoezi, wanapopita, basi leo akija tu akiwaona wale watoto wanapofanya mazoezi na wao, basi wale wachezaji wanapata faraja. Kwa hiyo nadhani kwamba ujio wa Mahmoud Abbas kuisimamia Kikwajuni leo, basi nadhani kwamba wachezaji wamepata faraja.
Ni Juma Mbaruk, Michezo ZBC.